Vile walikaribia hivi, kumkaribia nikaa kutaka kumshika, akatoa panga alikuwa nalo kwa gunia, akatishia watu hivi. Kutishia watu wakarudi nyuma wakianza kupiga kelele. Shoka alitoa kwa gunia baada ya kuona watu sawa wamekuja.
Wengine waliomfahamu aliyeuawa walishindwa kuvumilia walichoshuhudia.
Hawa ndio waajiri wangu, hawa wanafunzi nawapenda na waheshimu na kuwajali, na kitendo hiki ambacho mmoja wa wanafunzi wetu amefanyiwa ni kitendo ambacho kimeniumiza kwa kiwango ya juu sana.
Wenzake wanaosomea taaluma ya udaktari walifanya maandamano ya amani kushutumu tukio hilo, huku wakitoa wito kwa wasimamizi wa chuo hicho kuwahakikishia usalama wao.
It's very unfortunate, and we are just hoping that our tears today are not going to be in vain.
Wasimamizi wa chuo hicho walilaani shambulio hilo.
Very sad thing, colleagues, comrades. It's distressing, I know, but please remain calm.
We do not know the reason for it. And we have asked the police and the security services who are here to very quickly investigate, get to the bottom of it, and give us full information so that we can also understand why it happened.
Huku chanzo cha mauaji kikiwa hakijajulikana, polisi wanaendelea na uchunguzi. Gabriel Kudaka, NTV.